Ndugu Riggy G atawaeleza hiyo. Yule mfanyi kila mwenye payslip, na ndugu Riggy G atawaeleza hiyo. Yule mfanyikazi ambaye analipwa mshahara mwisho wa mwezi, hakuna ambaye hali. Na hawa ndio wengine hawakuamka kwenda kupiga kura. Nasikia ufununu kwamba wao 8 million ambao hawakupiga kura watakuwa watu wa kwanza kuanza kuamka saa 3 mchana, saa 9 mchana kwenda kupiga kura. And we want you to know, watu wa Kenya, muwe na imani. We know this thing. We have the experience. We have the commitment. And we shall not relent, neither shall we surrender in making sure that William Ruto is one term na ufisadi Kenya unaisha. Wangapi wanakubaliana na mimi juu ya mambo haya? Wangapi wanakubaliana na mimi tena? Kwa hivyo hiyo declaration ya hapa Muna. And we are going very soon. We have our teams working. We are going to announce the name and the formation of our new winning coalition. Yaani hata ile ya 2002 itakuwa kama, by the way, kama wanataka kumshika Riggy G, wacha niwaambie, yaani William Ruto na timu yake wanataka kumshika ndugu Riggy G, waseme ati ameincite watu. Kitendo cha kumkamata Riggy G, I want you to know, Kenya kwisha, Kenya kwanza. Tutatoka katika kila pembe, tutaenda tuwafukuzeni. Why do you want to go ahead? Kwa nini mnataka kwenda nyumbani hata kabla ya uchaguzi? Mkijaribu kumshika Riggy G na hii mlima yote na Mount Kenya South, tuamuke tuseme muende nyumbani, mtaenda. Wataenda, wataenda. Wangapi wakimshika Riggy G wataenda nyumbani? So mambo ya matisho, wachaneni na matisho. Follow whatever you are able to do in terms of following the Constitution. Unfortunately for you, Mr. William Ruto, you sought to uphold the Constitution of Kenya. You saw, I must remind you, to uphold the Constitution of Kenya. And some of the things you are trying to do together with your fellow administrators in this failed administration are clearly anti the Constitution and they are impeachable offenses.